Na amani yetu katika taifa letu. Tunakushukuru kwa sababu ya siku hii kuu tukufu ya heshima kwa ajili ya rais wetu, kiongozi wetu wa taifa la Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuzaliwa kwake, kwa ajili ya siku hii ya kuheshimika katika taifa letu. Tumekuwa tukiazimisha kuzaliwa kwa viongozi wetu wakuu wa kiroho duniani, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni kiongozi wa Kristo duniani. Ukristo wetu umejengwa hapo. Lakini pia tumekuwa tukiazimisha mazazi ya mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kuzaliwa kwake duniani. Na sisi kama taifa tunaadhimisha kuzaliwa kwa kiongozi wetu wa taifa katika taifa letu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwema, umetufunulia, na sisi viongozi wa kiroho tunakushukuru. Tunamwombea maisha marefu yeye na uzao wake wote na wasaidizi wake wote. Lakini pia tunaombea taifa letu linaloelekea katika uchaguzi mkuu, amani na utulivu. Na kwa kweli kwa kipekee tunamwombea na mwenyekiti wetu kwa hekima alionayo katika kuongoza kamati yetu, kwa utulivu wake alionao. Lakini pia tunaombea kamati hii ya Mama Samia Sport ambayo imesimama kuandaa vitu kama hivi. Viongozi wote waliosimama siku hii ya leo kutoa neno la faraja kwa kiongozi wetu, Mwenyezi Mungu uwabariki sana. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwema, utaendelea kudumisha taifa letu na utaendelea kulilinda kwa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mitano mingine yaende kwake, yaende kwake, yaende kwake. Tunakubaliana? Neno la pili, kila mtu angependa kusema neno ya baraka juu yake. Wakati tumesimama, naomba fungua mdomo wako utamkie baraka, na kila mmoja akitamka itakwenda kutokea. Sawa? Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesimama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ndio unamfahamu, wewe ndio ulimchagua, wewe ndio ulimwona. Baba, wanadamu hawakumwona, lakini wewe ulimwona ukampa nafasi ya kuwa rais. Baba, tunaomba mfunike na damu yako, umlinde kwa njia zake zote. Baba, kama kuna adui ambaye anamtafuta, Baba, tunamsimamisha lile roho lisimfuatilie tena. Tunaomba Baba, mwaka huu iwe mwaka wa faraja, mwaka huu iwe mwaka wa furaha, mwaka huu iwe mwaka ambaye yeye atasema kweli Mungu na kuheshimu. Baba, naomba baraka zako ziwe juu yake. Baba, naomba baraka zako zimfunike. Baba, naomba kama ulisema kwamba umemchora kwenye ganja chako, Baba, ninaomba mwangalie kila siku, umfariji, umtie nguvu, mpe afya. Ni katika jina la Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu, na wote sema amen.